Tuko hapa tumemtembelea ofisini kwake. Huyu ni boss kubwa Blackman. Bwana, mambo vipi?
Salama tu, habari ya kwako?
Ah, safi.
Yes.
Wewe ni tajiri kubwa, watu wanakufahamu kwa uwezo wako, wakikuangalia. So huu utajiri wako Mr. Blackman, kwanza watu wanapokuona tukimtazamo, yani umeupata pata vipi, yani kwa aina yake? Maana watu vijana walio wengi sana wanatamani kuwa kama wewe.
Ni swali zuri sana bwana mwandishi ulioweza kulioji hapa, lakini swali lako linaambatana na majibu. Siku zote kwenye fikra za binadamu au maisha ya binadamu, kila mmoja ana namna yake ya kuishi. Kila mmoja na maisha yake, kila mmoja ana full style ya kuishi. Sawa? Kwa hiyo kuhusiana na mafanikio ni vitu vya kawaida. Kwanza kwenye hii dunia sidhani kama ndo mimi mtu wa kwanza kufanikiwa. Washafanikiwa watu wengi sana, na kila mmoja anajua alikopita na kila mmoja anajua alikoweza kuanzia. Lakini pia unatakiwa utambue nachokieleza hiki kina maana kubwa sana, alafu kila siku huwa nakieleza, naweka watu wazi kuwa maisha hayataki kuogopa. Sawa, usione mtu kafanikiwa, ina maana kuna utaratibu ambao anaufanya yeye mwenyewe binafsi kutokana na taratibu za maisha yake, ndipo unaweza kuona mafanikio ya yule mtu anavyokuwa anaweza kuendelea. Yes, kwa hiyo mafanikio ni rahisi sana, ni wewe tu inategemea umeweza kuamua kwa namna gani ili ufanikiwe.
Vijana walio wengi wanatamani kuwa kama wewe.
Ya, unaweza ukatamani kuwa kama mimi na inawezekana. Unajua huwezi jua ndoto ya mtu iko vipi, lakini pia unaweza ukatamani kuwa kama mimi na ukawa zaidi ya mimi pia, hiyo inawezekana. Kwani mimi nilikoanzia na nilikofikia mpaka leo sikutegemea kama nitafika hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetoka mbali, toka mbali, nimeaso sana kwenye maisha. Na siku zote ili ufanikiwe, jambo la kwanza kabisa lazima utambue unachokifanya, punguza baadhi ya watu, jishauri wewe mwenyewe kwanza, fanya maamuzi kama mtu ukiwa una akili timamu. Fanya vitu pasina uoga, utafanikiwa, utafika mbali sana.
Ya kwenye kupunguza baadhi ya watu, lakini mtu akikuona kwa the way jinsi ulivyovaa tu moja kwa moja, wengine wanatetemeka, wanafikiri labda umepata kwa njia nyingine tofauti, maybe labda ya kutoa wazazi ama yani vitu mbalimbali kutumia.
Unatakiwa utambue jambo lolote ukiliamua kulifanya, kwanza kabisa, yani kitu chochote kiamua kukianzisha kukifanya, tayari ni sadaka ambayo umeamua kuitoa wewe kama wewe. Hilo ni jambo la kwanza. Afu jambo la pili, sio mpaka kuua ndo ufanikiwe. Maisha sasa hivi uhitaji kuua, utakuwa ufanye vitu ambavyo vinaonekana vinampendeza Mungu, utafanikiwa inshallah. Lakini pia kuna njia ambazo ni njia za nyeti utakazoweza kupita, utaelekezwa nini ukifanye ili ufanikiwe. Yes.
Ya walio wengi sasa hizo njia ndo waga wanatamani kuzipata kwa haraka, lakini ukiwaonesha wanaona ni sehemu sahihi ya kuzikwepa hizo njia.
Maisha ni matamu sana, na nikwambie kitu kimoja, ndio maana nikurudishe nyuma kidogo bwana mwandishi. Nimekueleza kuwa ili ufanikiwe, jambo la kwanza kabisa unahitaji userious. Huwezi ukafanikiwa kama, yani hauwezi ukafanikiwa kama haupo serious. Alafu jambo la pili kabisa, ili uweze tuseme ili uweze kuwa mtu ambaye umebarikiwa kuwa na mafanikio makubwa, lazima uweze kuwa na maamuzi. Maamuzi yenyewe ni magumu sana, hasa kwa sisi binadamu. Watu wengi wanaogopa nikipita barabarani huko, wanafurahia maisha yangu, lakini kiundani zaidi huenda wakawa wanaogopa, sawa, katika maisha yangu. Ukizidi kuogopa, sawa, ukizidi kuogopa na usipoweza kufanya vile vitu ambavyo vitakufanya wewe upate nguvu ya kuweza kufanikiwa, hauwezi ukafanikiwa. Na maisha sasa hivi uking'ang'ana kutafuta hizi laki laki, laki mbili, laki tatu, kufanikiwa ni kazi sana. Hiyo nakwambia wazi kwa sababu binadamu wa sasa wengi wao asilimia kubwa wanapambana sana kwa nguvu, lakini hakuna aliyefanikiwa. Kwa hiyo kuna namna ya mafanikio na kuna njia za mafanikio, isipokuwa tu ukiweza kutunza siri utaweza kufanikiwa, utaelekezwa. Mambo mengine ni private sana. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji kujiunga, yoyote ambaye yupo tayari kurelease maisha yake ili afanikiwe, mimi nishasema nitampokea na nitamsaidia. Kikubwa tu anitii, afate maelekezo, taratibu nitakazompa, tutaenda sambamba. Yeah.
Ya, tunaona kwenye mwili wako, kwenye nguo ambazo umevaa kuna nembo. Hizi nembo siri yake ni nini na maana yake kubwa ni ipi?
Okay. Haya ni mavazi. Ni mavazi ya kawaida sana, lakini sio ya kawaida vile ambavyo unafikiria wewe. Sawa. Mimi nikivaa hivi niko smart. Mimi ni mwakilishi wa taasisi fulani, na ndio maana unaona navaa mavazi ambayo yanahusiana na jambo fulani. Wengi wao wanafahamu nitakavyokuwa nimevaa hivi. Wapo wanaozifahamu hizi logo zina maana gani, sawa. Wapo wanaofahamu haya mavazi, lakini katika maisha, mizunguko yangu ya kawaida nakuwa navaa tu kawaida kama unavyovaa hivyo. Yes, hivyo vitu vipo, lakini nikiwa kwenye shughuli maalum za kichama huwa nabadilika kidogo, navaa kitofauti ili nisiendane na utamaduni ambao ninao kila siku. Yes.
Maana kubwa ya baadhi ya logo, tunaona kuna logo hapo uko nayo, kuna jicho. Maana yake ni nini hili jicho?
Kwenye mizunguko ya watu, kama unasikiaga kitu kinasemwa jicho la tatu. Jicho la tatu kwa tafsiri ya undani zaidi, nadhani katika mitandao watu wengi wanaizungumzia, lakini waga hawaifungui kiundani zaidi kwa sababu kuna siri kubwa sana ipo katika hilo jicho la tatu. Na hilo jicho la tatu linakuwa ni jicho moja, sawa, ambalo hilo jicho la tatu lipo katika umoja wa chama chetu. Ni jicho ambalo linatazama ulimwengu mkubwa na dunia kiujumla. Kwa hiyo lina tafsiri kubwa, alafu pia lina tafsiri nyingi sana. Ukiwa mwanachama, bwana mwandishi, utafahamu hivyo vitu kiundani zaidi, lakini vitu vingine ni private na utaviongea hapo utaogopa.
Watu wengi wanatamani miongoni mwao kujua, maana kuna vitu vingi sana waga wakiamini kwamba wakiona chama chenu ni chama huru, kuna kuwa na mfano kama pini, vitu vipimio, wanaamini kwamba chama chenu ni chama huru na ni chama cha wajenzi. Ni kweli?
Ya, hiki ni chama huru na ni chama cha wajenzi huru. Freemason imeumbwa kusaidia. Sawa, Freemason imeumbwa kusaidia. Kwa hiyo kama imeumbwa kusaidia kutoka enzi na enzi na mpaka sasa, ni chama ambacho kina utawala na kina uhuru ndani yake. Na ndio maana kinakupa uhuru wewe mwanachama ambaye uko katika taasisi hii uweze kufanya shughuli zako pasina shida yoyote, lakini pia uweze kusaidia baadhi ya sehemu mbalimbali zinazoweza kukugusa. Na ndio maana katika mizunguko yangu mara nyingi, hasa nyie waandishi, huwa tunakutana kutana sana, huwa natembelea katika vituo mbalimbali vya kuweza kusaidia. Yaani pale mimi nasaidia sio kama yani nasaidia kwa maana ya kumaanisha jambo fulani, afu mimi si mtu mbaya kama vile wanavyofikiria watu. Yeah.
Ya, wajenzi huru, ni wewe ni miongoni mwa mwanachama.
Of course.
Kuna watu wako nje ya nchi sasa hivi wanakuangalia, wanatamani kuwa miongoni mwa wajenzi huru wakiwa wanachama na wao, unawasaidia saidiaje?
Oh, mawasiliano yapo, mawasiliano yangu yapo, mimi napatikana muda wowote ule, ukinitafuta napatikana. Na ukiona umenikosa nitafute katika WhatsApp, huenda nimesafiri kwenda nchi za nje na nazunguka nchi mbalimbali. Na hii society yetu inaweza kumsajili mtu yoyote, uwe ndani ya nchi, nje ya nchi, ulipo Freemason ipo. Huu ni ulimwengu ambao upo kwa sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi of course. Kwa hiyo sio jambo la kulidoubt sana kwa sasa hivi. Maisha sasa hivi ukimwambia mtu kuhusiana na masuala ya Freemason ni jambo ambalo kila mmoja analifahamu. Ya, ni jambo ambalo liko wazi kwa sababu hii ni taasisi ambayo ina imani yake. Sawa. Kwa hiyo wewe kama unaamini katika Freemason karibu, ila kama huamini kaa mbali na sisi. Sisi tunataka yule ambaye mtu ambaye atakaendana na sisi of course. Yeah.
Ya, hapo kwenye kusacrifice, wanasema kwenye kujitoa ndio watu walio wengi sana wanaogopa kujitoa.
Kujitoaje, labda nikukatishe kidogo.
Ni maana yake akishakuja tu akiona mnawapa yale mavazi yenu, anaona anaonekanaje kwenye jamii yani.
Kwenye maisha lazima uweze kukubali, yaani lazima ukubali moja au mbili. Kujitoa alafu ni jambo la kawaida, hasa kwa sisi wanaume. Kama wanawake sasa hivi wanajitoa na wanakuwa na maisha mazuri, sembuse mwanaume utashindwa kujitoa? Uanze kutumia manguvu kabebe zege, uanze sijui kutumia nguvu, sijui kwenda kuuza maji huko, Uanze kutumia nguvu za kupanda kufanyaje. Yaani vitu sasa hivi ni simple. Sawa? Yaani maisha sasa hivi ni simple. Na ndio maana katika ulimwengu tumerahisishiwa sana. Sawa? Kwa hiyo ukitumia usimple, usitumie nguvu. Ukitumia usimple utafika mbali na utafanikiwa. Kaa vizuri, ongea vizuri na watu. Fuata taratibu za mtu anazokueleza, hakika utafanikiwa. Nadhani hakunaga kinachoshindikana kwenye hii dunia. Ukiamua kufanya jambo hakuna linaloshindikana. Sasa kama mimi nimeweza, afu mimi ni binadamu kama wewe, na mikono miwili na miguu miwili, of course na akili na nafikiri ninachokifanya, kwa nini wewe ushindwe? Angali wewe unaendana na mimi. Na ndio maana Freemason ya sasa iko huru sana, kwa sababu Freemason ya mwanzo wanawake walikuwa wagusi, lakini kwa sasa hivi tumetoa ruksa kwa wanamama, wao wanaingia katika chama na wao wana sekta yao na kitengo chao. Lakini pia Freemason hii hii huwezi ukaipata Freemason pasina kumpata yule mwanachama ambaye atakaweza kukuongoza katika kuitumikia hiki chama. Sijui umenielewa vizuri? Ya, mara nyingi huwa naongea hivi na maana kubwa sana. Mimi ni kiongozi wa hiki chama na nimepewa mamlaka haya ya kuweza kufanya usajili na nasajili sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambao umeamua sasa, mimi nataka nibadilishe maisha yangu, niishi maisha ambayo wanaishi wenzangu, niwe na nyumba nzuri ya kuishi, niwe na magari, kwenye akaunti isipungue hata B 2 3. Maisha haya ni rahisi sana, ni kuamua. Umeelewa bwana mwandishi? Ya, hata wewe tunakokwenda ukishaona moyo wako unaamini katika mimi au unaamini katika Freemason, mimi nakukaribisha, karibu sana.
Ya, kuna matukio waga yanatokea na hususani haya matukio waga yanatokea miezi ya katikati na mwishoni mwa mwaka, na nyinyi waga mnahusishwa, yale matukio yanahusishwa na matukio ya kifrimasoni.
Ya.
Matukio mengi ya waga yanakuwaga ya ajali nyingi sana. Hii inawahusu nyinyi au ni upande mwingine kabisa husiani na nyinyi?
Umeuliza swali moja ambalo lina mitego ndani yake, lakini pia nikwambie sio kila kitu kibaya ni Freemason, sio kweli. Sawa, hiki ni chama chema ambacho hakina ubaya na mtu. Kwa hiyo sio kila kibaya wapakazie Freemason. Mbona msemi waganga wa kienyeji wao wanabinua magari huko barabarani, wanatumia nguvu kubwa za kishirikina kuweza kuua watu, kuzuru watu. Kwa hiyo ukikaa ukatafakari na ukajumlisha baadhi ya matukio, utaamini kile ambacho wengi wao wanachokisema sio sahihi, lakini ukweli upo ndani yake. Na ndio maana nilikwambia yoyote ambaye anataka kuingia katika huu ulimwengu, then akiamua kufanya jambo anifuate private, nitamsikiliza, atanisikiliza, ndipo nitaweza kuangalia nimsaidie kwa njia gani.
Kwa kumalizia, unawaambiaje watazamaji sasa kuhusiana na wajenzi huru?
Yes. Mimi niwaambie tu, Freemason sio chawi. Freemason sio chawi, sio chama cha kutisha, lakini pia hata sisi wenyewe Freemason tuna hofu ya Mungu. Sawa, na ndio maana katika chama chetu tuna washirika mbalimbali, tuna wachungaji, watu wa serikali, sawa, watumishi mbalimbali tunao ambao wapo katika hiki chama chetu. Lakini pia kuna uwezo mkubwa sana ambapo ukipata nafasi ya kujiunga katika Freemason, kwanza kabisa hali yako ya kimaisha utaona imebadilika na utakuwa ni mtu wa tofauti sana katika mwenendo wako, na kiujumla nadhani itakuwa iko hivyo. Kwa hiyo yoyote asiogope, na mimi nawakaribisheni leo, kesho. Mimi nipo Dar es Salaam. Yoyote atakayenitafuta napatikana. Nikiwa niko busy atanisubiri, nikimaliza mambo yangu nitaweza kumdirect na kumsikiliza nini anakihitaji.
Shukrani sana.
Okay.